Koroma hasa anasikilikana kokokoro kokoro. Mume amesimama kiamu laili, amkumbuka Mwenyezi Mungu mpaka anafika kutokwa na machozi. Mume anamtaja Mola wake. Na mwanamke vile vile amesimama swala za usiku, qiyamu lail. Leo hata ukisema qiyamu laili mtu anakuuliza ndo nini qiyamu laili? Qiyamu laili ndo nini? Kitu gani hicho kinachoitwa qiyamu laili? Kumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema waalamu anna sharafa almu'min qiyamu llaili, elewa kwamba utukufu wa muumini uko kwenye kisimamo cha usiku. Kwenye kisimamo cha usiku Mwenyezi Mungu anakuja anasema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaileta dhati yake kwa waja wake, anauliza nani mwenye shida nimsaidie, nani atakayenikumbuka nami nimkumbuke. Watu hawana habari, wana maredio makubwa, wana matelevisheni makubwa, wana magari yamo, wana kila kitu ndani, wana walinzi. Kwa hivyo wanalala kwa amani wanayoifahamu wao, siyo ile amani ambayo anayoifahamu Mungu. Kwa hiyo amani tunayoifahamu sisi kwamba mtu kaamka mzima, haumwi, yuko shwari, anakwenda na mambo yake, anachotaka ananunua, anafikiria kwamba ile ndiyo amani. Kumbe amani kumwelekea Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo uko salama, hiyo ndo amani. Hata kama mtu atakuwa analala chini, hata kama mtu atakuwa dhalili katika hii dunia, aonekana hana utukufu, lakini amani kufika kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni salama. Na hapa tumekuja kutafuta usalama na Mwenyezi Mungu. Watu wako tayari wawe salama na wenzao, waelewane na majirani, waelewane na watu, waelewane na wakubwa, waelewane na wenye vyeo, waelewane na wenye mali, lakini hawana maelewano na Mungu. Basi maelewano hayo yana faida gani? Akili, ukielewana na mwingine uelewane kwa ajili ya Allah. Ukikaa na mwingine basi ukae tumkumbuke Mwenyezi Mungu na tukumbushane, kwani sisi sote ni wenye kusahau. Kwa hivyo ni wajibu wetu kukumbusha. Kwa hivyo tunakumbushana, jamani, jamani, chonde chonde, tukikaa tukiwa wengi ama peke yetu, tukae tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu kakaa kwa kimya kabisa, anakumbuka ufisadi. Wakati mwingine mtu anaweza akakaa hususani tena, maana mehutaja huku na huku tena, wewe tena utajitambua wewe mwenyewe. Anaweza akakaa mtu akajifunga kibwebwe kama kina mama au baadhi yao, akajifunga kibwebwe peke yake, yumo ndani, kabati lina vioo mbele huku labda na huku kuna kioo kwengine nyuma huku huku kuna kabati lina kioo na pengine huku kuna dressing lina kioo au kabati vile vile, maana siku hizi makabati hayatoshi. Mtu anaweza kuwa na makabati 6 5, yote makabati yake na yote yana nguo, na yeye bado anaranda uchi. Hayo yote yana nguo na yeye mwenyewe anaranda uchi. Basi akakaa hivi peke yake akacheza mambo bado, kajifunga kibwebwe, mambo bado, tulia tulia. Atulie nani na wakati wewe mwenyewe hutulii? Huyo akutulia ni nani? Kaacha kumkumbuka Mwenyezi Mungu, yeye anakumbuka mambo yaliyokuwa kinyume na Mungu. Ukae ufikiri, umkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We mama we, acha kukumbuka zaidi mambo ya dunia hayo, mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio hali sasa hivi inavyokwenda. Mambo hayo watu wanakumbuka kumbuka mambo ya upuuzi upuuzi. Tukae tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tutakuwa tumefika pahala pazuri, tumefika pahala panapokubalika, tumefika karibu na Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo Mungu anapataka. Na ili mtu awe anamkumbuka Mwenyezi Mungu lazima awe msafi, sio awe mdomo tu, lazima awe msafi.
Tujiwekeni utohara wa kutubia. Tutakapomkumbuka Mwenyezi Mungu yatakuwa sio maneno, kwa sababu itakapokuwa ni maneno tu ndio yanopeleka kumkumbuka Mwenyezi Mungu itakuwa ni hatari. Anakumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyoyo zaidi, pamoja na vitendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anapokumbukwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, wala jisamikum, wala viwiliwili vyenu, haangalii hivyo. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, anachoangalia kwenye nyoyo na vitendo, anaangalia nyoyo na vitendo. Kwa hivyo utakapomtaja Mwenyezi Mungu athari itaingia kwenye nyoyo pamoja na vitendo. Nyoyo ikiwa safi ndio Mungu ataingia. Nyoyo ikiwa safi ndiyo Mungu ataingia. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye hadithi al-Qudusi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anatueleza ili yeye tuweze kumpata vizuri, akae kwenye nyoyo zetu, tuwe tumemkumbuka na vitendo vyetu viwe vizuri. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fa inni la ajma'u hubbi wa hubbu dunya fi qalbi wahid abadan. Anasema kwa hakika yangu mimi siwezi kukaa katika nyoyo ya mtu mmoja akawa ananipenda mimi, ana mapenzi ya kunipenda mimi, halafu akawa anapenda dunia. Jambo hilo haliwezekani. Jambo hilo haliwezekani. Ina maana lazima mtu akae kwa vizuri, aache mapenzi ya kupenda dunia, aache mapenzi ya kupenda vitu vingine, akae Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyoyo. Basi tukimkumbuka Mwenyezi Mungu itakuwa tunamkumbuka kwa vizuri. Hivi ndivyo anavyokumbukwa Mwenyezi Mungu, sio anakumbukwa kwa mdomo tu, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah. Watu midomo anayo, midomo kwa kupiga debe tu, imani za debe anazo mtu, astaghfirullah, utaona hichi chuma, kumbe bwabwaja. Imani za bwabwaja zimejaa. Kwa hivyo mtu utasikia hey, amin amin, akitoka hapo anakwenda kuyafanya anayajua wewe mwenyewe. Sasa lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea anasema, kama la yastaqimu ma'u wan-nai kama yastaqimu ma'u wan-nari fi ina'i wahid abadan, kama ilivyokuwa hayasimami maji na moto kwenye chombo kimoja, basi anasema vile vile na Mwenyezi Mungu hatoweza kuwa pamoja. Kama unavyoona moto ule unaowaka ule, lazima ile sufuria iwe juu, moto uwe chini. Ikiwa utaamua kuutia moto ndani ya sufuria na maji uweke kwenye sufuria, basi inasema hapo hautoweza kufanya kazi moto huo na wala hakitopatikana kitu. Basi na Mwenyezi Mungu anasema kama la yastaqimu alma'u wan-nari fi ina'i wahid abadan, kama ilivyokuwa hayawezi kusimama maji na moto katika chombo kimoja, basi na mimi sikai kwenye moyo wa mtu ambaye anaipenda dunia halafu ananipenda mimi halafu anajidai kunitaja mimi. Haiwezekani. Lazima dunia iondoke ndani ya mapenzi ya nyoyo, halafu aletwe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapo ndo ataingia, na hapo ndipo atakapokubali aliposema fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nanyi nitawakumbuka, washkuruli wala takfurun, na mnishukuru wala msinikufuru. Hapo itakuwa kumkumbuka ni sahihi, hapo ataingia vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo imekuwa watu ni mchezo mchezo, imekuwa usanii. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu imekuwa usanii. Leo tunafikiria tutampata Mwenyezi Mungu kirahisi. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa wale ambao wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu anawapa ishara kwamba hayuko mbali. Anasema wa idha sa'alaka ibadi anni qarib, anasema wa idha sa'alaka ibadi fa anni fa inni qaribu, wanapokuuliza kuhusu mimi waja wangu waambie mimi niko karibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yuko karibu, Mwenyezi Mungu yuko karibu jamani, Mwenyezi Mungu yuko karibu, lakini kwa wale ambao walokubali kuwa yuko karibu naye. Huyo ndo Allah.
Wale ambao waliojikubalisha kuwa karibu, Mwenyezi Mungu yuko karibu. Lakini wengine wowote watamuona pamoja na tamko kwamba Mwenyezi Mungu yuko karibu, lakini watampata yuko mbali sana, kwa sababu tukiikamata dunia Mwenyezi Mungu anaondoka. Na akiamua mja kuja kwa taratibu, anakuja. Mwenyezi Mungu anasema nakwenda kwa kasi kumfuatia mja huyo. Na akiamua kumfuata Mwenyezi Mungu kwa kasi, anasema yeye Mwenyezi Mungu anakuja kwa kasi kuliko chombo chochote unachokifahamu. Ameshafika kwa mja wake, anakusikiliza shida, anasikiliza nini unataka. Kwa hiyo cha msingi Mwenyezi Mungu awe karibu nasi. Jamani, tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri, Mwenyezi Mungu ajalie tuwe karibu nasi, awe karibu nasi. Leo wandugu tunao karibu, basi mpaka nobe paka pia kwetu yuko karibu, lakini Mwenyezi Mungu yuko mbali nasi, itakuwa balaa. Mtu amemzoesha paka wake mpaka anakuwa yuko karibu na yeye, akimwita njoo njoo anakuja. Lakini je, Mwenyezi Mungu tumemwita? Mwenyezi Mungu tumwite atakuja. Na ili tumwite Mwenyezi Mungu, basi sisi tujitayarishe na vitendo vizuri, tutakuwa tumemwita Mwenyezi Mungu na yeye basi atakuja kuliko vile tulivyomwita sisi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa siri, peke yao akakaa kwa siri. Hili jambo ambalo linampendezesha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo linampendezesha tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukaa mtu peke yake kwa siri, akatokwa na machozi vile vile ikiwezekana akakumbuka madhambi yake. Hivi tuulizane sisi, tukikaa kwa siri ndo hatukumbuki madhambi? Tunazidi kuyakumbuka madhambi kwa kutaka kuyatekeleza? Tukumbuke madhambi kwa kutaka kuyaacha. Kukaa peke yako kwa siri ukayakumbuka madhambi yako, ukakaa ukakumbuka madhambi. Sisi sote ni watendaji wa madhambi, tumewahi kutenda madhambi na bado pengine tunafanya baadhi ya madhambi hatujataka kuyaacha. Basi kwa hivyo mtu akae peke yake, akae afikiri, ayakumbuke madhambi yake. Je, unakaa ukafikiri ukakumbuka madhambi? Inafika muda mtu anasema mimi sina dhambi, mimi sina dhambi, sina mimi dhambi. Na dhambi mimi? Sina dhambi mimi. Sina dhambi mimi. Huna dhambi eh? Utaishi vipi wewe usimkosee Mwenyezi Mungu? Lazima itakuwa sisi tumekosa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kulu binadamu khata'u, kila mwanadamu anayo tabia ya kukosea. Tabia ya kukosea kila mwanadamu anayo. Wa khair khata'ina atawabun, na mbora wao akishajua akakosea akatubia. Basi mtu akikaa peke yake afikiri ametenda madhambi kiasi gani, asijipe moyo akasema mimi sina madhambi, mimi sina madhambi mimi. Akatulia akajiona kwamba hana madhambi. Tuna njia mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoombwa basi anaombwa kwa njia mbili. Anaombwa kwa njia mbili. Watu wenzetu walikuwa wakizitumia hizo. Yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao khaufan wa tamaa, wakiwa na hofu na huku wakiwa wanategemea. Wanamuomba Mola wao wakiwa wana hofu na huku wanategemea. Sasa je, leo sisi tunayo hofu na huku tunategemea? Mambo mawili hayo lazima uwe nayo. Kwa hivyo ukae, usije ukafikiria tu kinyemela nyemela, madhambi yangu Mungu kansamehe, ukakaa na kuyakumbuka madhambi. Ni kutubia ndo kukumbuka madhambi. Kukumbuka madhambi sio mtu akumbuke tu siku fulani nilifanya jambo fulani, siku fulani nilimshirikisha Mwenyezi Mungu, siku fulani nilizini, siku fulani nililewa, siku fulani nikasema uongo, ikawa yamekwisha, bado hujakumbuka dhambi. Ili mtu akumbuke dhambi ajue kinamna gani nitaweza kutubia toba yangu. Vipi ninatakiwa nitubie kwa mujibu wa dhambi yangu? Usije ukaisahau dhambi. Usije ukaisahau dhambi Kwani siku hiyo wewe na mimi, kwani siku hiyo sote kwa ujumla, kila mtu ataambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Soma kitabu chako leo, inatosha siku ya leo kukufikia wewe hisabu yako. Ukikisoma kitabu basi hisabu yako utaiona kwenye kitabu chako. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, yoyote atakayejitahidi basi huyo amejitahidi nafsi yake. Wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha, na yoyote atakayepotea basi amepotea kwake yeye mwenyewe, huyo amepotea kwa mujibu wa vitendo vyake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala hatobeba mbebaji mzigo wa mwingine, kila mmoja atabeba mzigo wake. Kaa ukumbuke, ukisikia mzigo si mzigo wa kutoka nao hapa kwenda nao Dar es Salaam. Ukisikia mzigo si kontena kutoka Arabuni. Ukisikia mzigo ni madhambi. Huyo ndo Mungu anavyotufahamisha, hayo ni madhambi. Kwa hivyo lazima tupunguze kabisa mizigo yetu, kwani safari tunayokwenda au bahari tunayokwenda, kwa hivyo lazima tutengeneze safina yetu, jahazi yetu kwa vizuri, kwani bahari ina kina kirefu. Kwa hivyo watu lazima tutengeneze safari yetu kwa vizuri, tutengeneze sakina yetu iende vizuri, tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametusamehe madhambi, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kusamehewa madhambi. Kae kumbuke vizuri, yakumbuke madhambi, usije ukaacha dhambi kwa kuiona Ramadhani tu. Na kukumbuka madhambi ndo kunapelekea mtu kuacha dhambi. Tena kukumbuka kwa majuto, sio kukumbuka kwa kujisifu. Mtu ana daftari, fulani nshazini naye, fulani nshazini naye, fulani bado, ndo anayakumbuka hivyo madhambi yake hiyo. Leo hali kama hii, watu tunapiga kelele, ongezeko la watu limekuwa jingi. Hawa wanaopiga kelele hata hisabu ya watu hawaijui nani aliokuwa nayo. Hisabu ya watu anayo Mwenyezi Mungu. Ongezeko la watu linachangia na watoto wa nje ya ndoa. Hawana makosa, eh? Lakini watu wale ambao wazee wao walioyafanya yale ndio makosa, na ndio inapelekea ongezeko la watu. Na mtu anasema mtoto wenyewe ndo naye huyu huyu, haijambo mimi angalau naye huyu, kuna wenzangu hata kama huyu hawana, japo kama mmezaa nje ya ndoa, lakini nashukuru, afadhali. Afadhali utakwenda jibu wewe. Wenzangu wanataka kuzaa huko kwenye ndoa hawapati, mimi nimezaa nje ya ndoa. Baya baya lako litakalokusaidia linakusaidia wewe mwenyewe. Ujue basi na huo mzigo wako huo, na huo ni mzigo wako. Je, umeshatubia kwa kutokana na dhambi hiyo? Umeshakaa ukakumbuka? Je, ukimwona mwanao unafurahi, unacheka, au ukikaa unakumbuka halafu na machozi yanakutoka kwamba umefanya kosa? Kuna vijana dume mengine anajisifu sasa, mimi huko nje huko na watoto kibao. Ukimuuliza wakwake, wakwako hawa watoto? Si unajua design. Jamani, kuna watoto wa design wa sanamu hawa? Kuna watoto wa design. Amefanya tendo nje ya ndoa, mtu anasema design tu, disaster hizo. Si unajua tena kanyaboya. Haya ndo maneno yao watu baada ya kufanya ufisadi katika ardhi, wayakumbuke madhambi ili waweze kutubia. Mwenyezi Mungu anasema wala tufsidu fil ardhi baada islahiha, msifanye uharibifu. Msifanye uharibifu. Sisi ardhi tumeshaitengeneza, tumeweka sheria. Tumeweka sheria. Sasa je, vipi leo? Vipi leo? Tuko wapi na ardhi imewekwa sheria? Tunafuata? Tunazifuata sheria alizozitaka Mwenyezi Mungu? Leo watu wamekuwa tunashindwa kuyakumbuka madhambi yetu. Leo mtu akikaa kichwa kinaniuma, eti kakumbuka kichwa kinamuuma, akashindwa kukumbuka madhambi. Mwingine unajua wakati mwingine ukuwa hukusoma gazeti, kichwa lazima kiume. Hebu kanunulie gazeti. Yule katoa ushauri, huyu anasema kanunulie gazeti. Na akifika kwenye gazeti hana chochote huyo, anachofungua kwenye michezo.
Anaangalia kwenye michezo, akiangalia timu imefungwa hii, na sijui ilikuwaje hata akafungwa. Kama Mungu tu alionambia nikanunue gazeti. We Mungu ndo alikwambia ukanunue gazeti we? Tena ukatizame michezo. Tumekuja kucheza hapa. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu kaletwa tu afanye mchezo hapa, pahala pa mchezo hapa? Hebu tuangalie, tukae tukumbuke kinamna gani madhambi tuliyoyafanya. Kila mmoja ana madhambi yake na kila mmoja ana mizigo yake ya dhambi. Kwa hivyo tukae, nyakati ndo hizi hizi za kukaa mtu akafikiri akafanya takhafifu, si kwamba kukaa tu ukavuta daftari jambo fulani nishafanya. Maana siku hizi kuna wigo wa madhambi, kuna wigo wa madhambi mpaka watu wanavyojifanya mashujaa wanaulizana, we bwana umefanya dhambi kuliko mie bwana. Yaani mtu anajiaminisha kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema fama asbarahum ala nari, je, mna uvumilivu gani nyinyi kwenye mashimo ya moto? Mna uvumilivu kiasi gani? Leo anasema bwana we, dhambi gani wewe uliofanya? Hebu nitizame wewe kama utanishinda mie kwa dhambi. Yaani watu wamekaa kushindana madhambi, kushindanisha nani amefanya dhambi zaidi. Hebu kaa ufikiri, kaa ufikiri jamani, tusishindane kwa madhambi, tushindane kwa mambo ya kheri na wema. Na tunaposaidiana vile vile, usije ukamsaidia mtu kwa jambo la dhambi, msaidie kwa jambo la kheri. Leo tunakwenda kufanya madhambi ya aina mbalimbali na tunaona kwamba tumefanikiwa. Midamu jambo limekuwa limekuwa tu, hata kama litakuwa kwa dhambi, midamu limekuwa bwana, si limekuwa bwana. Ingelikuwa Mungu hataki lisingekuwa. Basi hata haya mabaya, kwa kuwa Mungu kanyamaza hapa, hakufanya lolote, kakuachia ili huenda labda wewe na mimi tukarudi, unaona kwamba ndo tayari ndo usahihi, ndo kibali kwamba hilo jambo linakubalika. Si kweli. Lazima tukae peke yetu, tukae tufikiri, na tukiwa na wenzetu tukae tufikiri. Na unapokumbushwa dhambi na mwenzio, kaa ufikiri, e bwana we, acha dhambi fulani bwana, e bwana we huswali, hebu swali. Lakini utaona ajabu, eti ikija Ramadhani ndio watu hawa wanajitia misikitini. Hatuwafukuzi, hatukatai, lakini mwenye dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alotukabidhi sisi waja wake sote kwa ujumla, hataki mpango huo wa kufanya shere katika dini, kufanya istizai katika dini. Anataka lazima tukae vizuri. Tukikaa tukae kwa ajili yake na tumuombe msamaha, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusamehe inshallah. Jambo la tatu anasema baada ya kwamba ni kukumbuka dhambi, jambo la pili, la tatu anasema ujumbe unatoka kwamba Mwenyezi Mungu anampenda sasa yule ambaye mwenye kukumbuka adhabu za Mwenyezi Mungu. Mtu akakaa akakumbuka adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad, siku ambayo tutamwadhibu mja hajapatapo kuadhibiwa, wala yuthiqu wathaqahu ahad, na tutamfunga jela hajapata kufungwa. Kama watu wameona adhabu ni jela, basi kuna jela watu ambao hawajawahi kufungwa, jela hiyo itakuweko. Kama watu wameona kwamba namfanyia adhabu fulani, basi hiyo adhabu Mwenyezi Mungu atakuja kuadhibu ambayo hujawahi kuiona adhabu hiyo. Wewe huoni ajabu hapo? Hatuoni maajabu hayo? Tukae tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukae tumfikirie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo atakayoadhibu kinamna gani watu watakavyoadhibiwa. Watu wataadhibiwa adhabu zilizokuwa kali kabisa. Hawakufikiria kwamba adhabu ndio itakuwa namna hiyo. Wataitwa watu kwa mujibu wa madhambi yao, hatari, na wataadhibiwa watu kwa mujibu wa madhambi yao.
Yubathu kullu abdi ala ma mata alayhi, kila mtu atafufuliwa kwa kutokana na lile jambo ambalo amekufa nalo. Kuna watu wamekufa tayari wanathibitisha kwamba sisi tunakufa kwa haya na ukatuadhibu hata hatuna habari, twende ukatuadhibu. Mtu anasema siachi ulevi mpaka nife. E bwana, zinaa mbaya siachi na uniue wa ukimwi, mbona sijapata toka siku hiyo? E bwana, we jambo hili hata mtu mpaka anakufa ndo anakabidhi mkoba wake, anakabidhi, anasema mwanangu njoo uchukue mkoba wa uchawi. Anamwita njoo, njoo, ni jamani, mimi naondoka leo, leo ndo naondoka mkoba huu. Utafikiri labda anakwenda mjini na mikoba yake mtu tena anaona ni jambo la masahara kabisa. Njoo, njoo, mkoba huu nikukabidhi, namtafuta mwanangu ninampenda, njoo wewe nakupenda sana. Anamkabidhi mkoba wa uchawi na koleo humo. Daktari anafanya kazi hospitali sijui, ana koleo zake humo za kufungua miguu, za kumfunga mtu macho, anazo koleo za kumfanya mtu asisikie. Kwa unafikiri wote ndo Mwenyezi Mungu ndo anawafanyia wote? Mwenyezi Mungu huwaachia na viumbe na hao watakapofanya mitihani yao apate aje akaulize, je, nilikupa uwezo na ulifanya hivi, kakueleza nani ufanye hivi? Mimi ndo nilivyotoa amri kwamba hivi ufanye wewe, umfanye mja wangu kiziwi mpaka anafika kuitwa hasikii, adhana pia haisikii. Anauliza adhana tayari? Kumbe uziwi ule wa matendo, hasikii kitu. E bwana nani wewe? Utapiga kelele hata bwana nani wewe? Bwana nani wewe? Hata habari hana. Wewe bi fulani wewe, watu kiziwi hivyo. Kwani alizaliwa hivyo? Hakuzaliwa hivyo. Alikuwa na masikio yake anasikia. Lakini husda iliyotokana na nini? Hasidin idha hasada. Hasidi huyu alipohusudu zama zile, na ndio maana Mungu akasema wa min shari hasidin idha hasada. Umefika muda wewe mwenzio umemtia upele haupowi, usikumbuke adhabu za Mungu. Unaona ndo unampa adhabu mwenzio, kila akikaa anajikuna pahala mpaka inakuwa aibu mbele za watu, anajikuna. Kamaliza hospitali anaambiwa huyo ana ukurutu, ana ukurutu haupowi, ana ukurutu sugu. Wakimtizama afya yake nzuri, ikipimwa damu yake safi, kitu gani? Huyo ana ukurutu huyo. Ukurutu huo, kumbe kuna watu ndo kazi yao kutengeneza vitu vya bandia bandia vya ajabu ajabu. Mara mtu anapapasa haoni. Mambo kama haya tunawaambia washirikina, mkumbuke adhabu za Mwenyezi Mungu nyie na sie. Washirikina tunakwambieni mzikumbuke adhabu za Mwenyezi Mungu nyinyi na sisi. Na hili ndio pigo kubwa ambalo hivi sasa hivi mnalifanya. Mtu haowi mke kashamfunga tego, anaona hapa mimi nishampata huyu, kamtia kingamuzi mwenziwe. Utakwenda sema nini wewe kwa Mwenyezi Mungu? Televisheni zile zina kingamuzi, watu waweke kingamuzi, kamwekea kingamuzi, akeshamwacha yeye haoleki. Anaitwa haoleki. Huyo haoleki, kuna maradhi ya haoleki. Haoleki huyo, huyo ukamuoa leo vishindo. Kwa hivyo wanaume wanabakia kumtizama tu. Bibi hali yako. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Sasa kila la kheri lipi? Si ukamuoe ndo moja litakuwa kila la kheri ndo hilo. Lakini haoleki. Haoleki bwana. Usifanye maskhara. Na kweli mtu akenda miguu juu anapinduka. Akimuoa mtu anasikia oh, anakorota mtu. Oh. Anaambiwa ukitaka salama yako dawa yako umwache. Sasa hivi mwandikie talaka kama hutopoa. Na kweli akiandikiwa talaka basi mzima mtu. Hawa ni nani? Washirikina. Hawa ni nani? Watu ambao hawataki kukumbuka kwamba Mwenyezi Mungu ana adhabu. Kwa hivyo tukae kwa makini, tuzikumbuke adhabu za Mwenyezi Mungu. Kama itatokezea mtu kusema namtesa kiumbe mwenzangu, basi ajue kwamba iko adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Iko adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze, atujalie kila la kheri, atufanikishe katika mambo yetu, tuiogope adhabu ya Mwenyezi Mungu. Miji mingapi imepelekewa adhabu? Miji mingapi? Leo watu wanatenda madhambi halafu hawaogopi adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wamekaa wanacheza, wanacheka, wanafurahi, tunafanya hivi. Watoke hapa watu wende zao mpaka mabaharini au mapwani huko, kwenye fukwe huko, mijana dume iingiliane na wanaume wenzao na wanawake waingiliane na wanawake wenzao, halafu waone kwamba hizo ni starehe. Halafu waone kwamba hizo ni starehe. Miji mingapi ishapelekewa upepo? Kwa upepo tu, angalia upepo tu, mji wote umekwenda. Na Mwenyezi Mungu anasema anafika mpaka wakati mwingine alikuwa anamtuma malaika Saidina Jibril, anakwenda kufanya ukelele tu, anapiga ukelele tu mmoja tu basi, kwa ukelele huu mmoja. Kwa hivyo tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Mwenyezi Mungu. Tumcheni Mwenyezi Mungu, tuogopeni. Kwa hiyo leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutafikia hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Haya tulizungumziana tuweze kuyashika kwa vizuri na tuweze kufanikisha, na Mwenyezi Mungu atujalie tukae haya tuyashike kwa vizuri. Tukiyashika haya tutakaa pale anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Tukikaa hapo tumefikia, tutamwelekea Mwenyezi Mungu, sisi Mwenyezi Mungu atatukubali. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubali. Mote tulimoteleza, tulimonini, tuweke sawa kwa ajili ya kuleta toba kwa vizuri, na huku tukimkumbuka Mwenyezi Mungu. Tukikaa kwenye ardhi tusifanye ufisadi, basi Mwenyezi Mungu atafungua kila la kheri na baraka zake. Wa ila huna hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل وتفسير وارزقنا اتباعه إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم المشركين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الخاسرين فانصرنا على قوم المشركين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا مقاما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أولئك فإن أولئك فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا زدنا هدى وتقوى ولسانا ذاكرا وقلبنا خاشعا وعملا متقابلا واستر عيوبنا في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم زدنا هدى يا الله يا قدير يا جبار يا خالق يا عزيز يا غفور يا شكور يا حليم يا شكور يا حليم. ربنا هب لنا من أزواجنا ومن ذريتنا قرة أعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله عليه وسلم.